Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
The book of Deuteronomy,
33
chapter 33,
mstari wa 24
verse 24
mpaka mstari wa 25.
to verse 25.
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Makemeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitavyokuwa nguvu zako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu utaenda kunitumia. Nakushukuru kwa sababu dakika chache au sekunde chache zijazo tutazungumza lugha tofauti, na Mungu utatuwezesha katika hii miezi michache iliyobakia tumalize mwaka huu na kwa ajili ya mwaka tunaoelekea. I glorify your name, Lord. Wewe ni Mungu uliye mkuu, na wewe ni Mungu ambaye baraka zako hazielezeki. Katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya shuhuda mbalimbali, asante kwa ajili ya matokeo mbalimbali, na asante kwa ajili ya mafuta yako, na asante kwa ajili ya ukuu na uwezo utokao kwako. We glorify your name, Lord. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nitaenda kuzungumza juu ya baraka.
I will speak about blessings.
Baraka ni msingi mkubwa sana katika maisha
Blessing is an important foundation of life
ya kila aliyetengenezwa na Mungu kwa mfano wa Mungu.
for everyone who was formed according to God's image.
Any believer,
Mwamini yoyote,
the first identity yake,
uhalisia wake wa kwanza,
utambulisho wake wa kwanza
utambulisho wake wa kwanza
lazima uwe ni baraka.
must be blessings.
Na baraka
And blessings
ni system,
are a system, ni utaratibu, mfumo.
ni mfumo ambao Mungu wa mbinguni
God of heaven
ameutengeneza,
has made,
lakini kuna watu ambao Mungu aliweza kuwa set apart, kuwatenga
but there are people who God was able to set apart
kwa ajili ya kubarikiwa
to be blessed
ili wafanyike baraka kwa ajili ya maisha ya watu wengine.
so that they can be a blessing to the lives of others.
Lakini kuna watu ambao Mungu aliwatengeneza
But there are people who God had made
akawafanya kuwa ni mfumo
and made them into a system
wa kuweza kuona ni baraka ipi iliyoko kwenye maisha ya mtu mwingine
to be able to see what blessings in other people's lives and to be able to announce it,
na kuweza kuitangaza, na ardhi ikaiandika hiyo baraka na mbingu ikaishuhudia hiyo baraka.
and that the ground would write it down and the heavens would testify it and bear witness to it.
Tunapozungumzia baraka kwenye maisha ya mtu,
As we speak of blessings in someone's life,
tunazungumzia msingi
we speak of a foundation
ambao hauwezi ukaonekanika kwa haraka sana.
which cannot be seen quickly.
Nyuma ya rangi ya baraka unayoiona kwenye maisha ya mtu
Behind the color of the blessing in a person's life,
kuna msingi ambao hauonekani.
there is a foundation that is unseen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunapozungumzia msingi wa baraka,
As we speak of the foundation of blessing,
ni mahali ambako kuna password, kuna namba ya siri imefichika hapo.
there's somewhere where there is a password that is hidden.
Ndio maana usimjaji mtu kwa kumwangalia externally.
That's why you should not judge someone externally. Usimhukumu mtu kwa kumwangalia nje.
Let me use this as an example, mfano huu.
Acha nitumie huu mfano.
Siku moja nilimtafuta mtu ambaye ni mjenzi.
One day I looked for someone who does construction.
Nikampeleka kwenye maeneo mawili tofauti.
And I took him to two different areas.
Nikamwambia kote nataka iwepo ramani moja.
And I told him I want the same map in both places.
Na unajua sisi wateule tunaishi kwa imani.
And you know that we live according to God's covenant.
Na wakati mwingine unaweza kumchosha mtu akupe mahesabu ya kitu hata benki haisomi chochote.
And sometimes you would tire someone to give you calculations.
Kwa hiyo inakuwa ni siri ya moyo wako.
So it's a secret in your heart.
And as long as I'm a client,
And as long as mimi ni mteja, unatakiwa kufuata maelekezo yangu.
you have to follow my instruction. Kwa hiyo Biblia inasema mwenye haki wangu hataishi kwa sababu anacho,
Now the Bible says my righteous shall not live,
ataishi kwa imani.
but they will live by faith.
Kwa nikamchukua nikamwambia mhandisi, nataka ramani moja kwenye sehemu hizi mbili tofauti.
And then so I took the person and I told them I want the same map in these two different places.
Akaniletea estimation cost.
Akaniletea gharama.
Lakini fun part, kitu cha kushangaza, mahali ambako kulikuwa kuna bonde kali,
A place where there was a deep valley.
gharama ya msingi wake ilikuwa ni kubwa sana.
The cost of the foundation was very high.
Lakini mahali ambako palikuwa pamenyoka,
At the place which was plain or flat, the cost was not high.
gharama yake haikuwa kubwa sana. Lakini eneo ambalo
But the area,
ukiliangalia lina faida kubwa sana
which looks very profitable,
ni eneo ambalo lina bonde na gharama yake ya msingi ni kubwa.
is the area with the valley. And the cost of the foundation is high.
Lakini mtu ukipita kwenye lile eneo hauwezi ukaona thamani yake kwa sababu kuna bonde.
But when you pass that area, you cannot see the value because there is a valley.
Msingi siku zote ukijengwa mahali ambako pamenyoka ni tofauti na mahali ambako hapajanyoka.
The foundation, when built on a plain area, is different for a place which is not plain.
Kwa hiyo akaniambia, kila nikiangalia boss, kwenye maisha kuitwa boss ni rahisi sana.
So he told me, whenever I look,
Shida yako wewe umejishusha.
it's easy to be called boss in life.
Siku ukiamka una hamu ya kuitwa boss, umepanda bajaji, mali ni pa 2000, unampa 5000, alafu unamwambia keep change.
When you wake up and you want to be called a boss,
Alafu asubuhi usha declare kwenye maombi, I'm a big boss.
take transportation.
Alafu naye ana confirm ulichokiomba, asante boss. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
As a person sees himself in his heart, is the way he is.
Engineer yeye anafikiri mimi na hela, kumbe I don't have any money.
He thinks I have money, lakini sina hela.
Ananiambia nafikiri tuanzie kwenye ile eneo lilionyoka, kwa sababu hapo kwenye eneo lilionyoka ni mahali ambako tuta save cost.
And he said, I want us to start with the plain area. Because in the plain area is a place where, and I said,
Nikamwambia engineer, I want to undergo this cost. Nataka niipitie hii gharama.
nataka kujua hizi gharama.
Kwa nitajenga kwenye bonde.
I want to go through this course. So I will build in the valley.
Hapo hapo kwenye bonde nitajenga.
In that valley I'll build.
Listen to me today. Baraka wakati mwingine, not wakati mwingine, baraka siku zote waga inaonekanika mahali ambako hapajanyoka, lakini kwa kuwa msingi wake ni wa gharama, unaweza ukakutambulisha wewe ni nani.
Sikiliza leo. Blessings. Blessings are visible. Blessings may be visible in a place that is plain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mwambie jirani yako, wewe msingi wako umejengwa wapi?
Ask your neighbor, where have you built your foundation?
Wewe msingi wako umejengwa wapi?
Where have you built your foundation?
Wewe msingi wako umejenga wapi?
Where have you built your foundation?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua nature ya mwanadamu, asili ya mwanadamu,
The secret to mankind.
ndio wale wanaojengaga msingi hata kizungu hawakijui kama wanavyofikiri. Lakini wanaokuja kupaka rangi
But the ones who come and paint
watakwambia green color,
and say, rangi ya kijani, blue color.
rangi ya blue. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Wao gharama. Let me tell you something today.
Acha nikwambie kitu leo.
Kuna tofauti ya kuwa na msingi wa kuwa na utajiri na kuna tofauti ya kuwa na rangi ya mafanikio.
There's a difference between having a foundation you're rich and having the color of success.
Mwambie jirani yako.
Tell your neighbor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
I have one friend of mine,
Nina rafiki yangu mmoja,
walimdharau sana.
people took him for granted.
Kwa hiyo siku Mungu aliyomfanikisha,
So when God gave him success,
alihakikisha kwenye gari lake pale nyuma
he made sure behind his car,
ameandika lisha kondoo.
he wrote, feed the sheep.
Alafu chini kaandika nywesha kondoo. Kwa hiyo akahakikisha
He made sure
kule walikokuwa na mdharau, Kuna familia walimkataa.
The people who looked down on him. There was a family that rejected him.
Binti alikuwa anaelekea, akapeleka wajumbe wapeleke mzigo, barua, familia ikakataa.
The young lady was intentional, and he sent people to the family, and the family rejected him.
Na uwezo ukawa binti wa watu, familia yake ikikataa.
You cannot marry a young lady if the family rejects you, no matter how much you love them.
Hata kama ulipendaje, unasema tu jina la Bwana.
And you say, let the name of the Lord be glorified.
Kwa hiyo siku akapita ule mtaa, akamwona baba mkwe, ule baba angekuwa baba mkwe anaelekea kituoni, akampakia.
So one day he passed in that street, and he saw the father of the young lady, and he gave him a lift.
Akamwambia mzee unaenda wapi? Mzee akamwambia nafika pale. Akampeleka, akamsubiria na akamrudisha na akamfanyia shopping.
And he asked him where he was going. He took him and brought him back and shopped for him.
Baba akamwambia lile wazo si tunaendelea nalo? Akamwambia ah.
The old man asked, do you still intend to be with my daughter?
Let me tell you something. Msingi ni kitu ambacho you cannot see but it is very important.
Foundation is something you can see, ila ni muhimu sana.
Msingi ni kitu ambacho unaweza usikione lakini kina maana sana. According to the Bible, inamzungumzia kwa habari ya Asheri.
Kutokana na Biblia, I speak of Asher.
Asheri alikuwa ni mtoto wa Yakobo,
Asher was Jacob's child.
lakini ukisoma maneno ambayo Musa anayazungumza,
But when you read what Moses said,
ina maana Asheri alikuwa amewekwa pembeni.
Asher was set apart.
Asheri angekuwa hajawekwa pembeni, Musa asingezungumza haya maneno.
If he was not set aside, Moses would not say these words.
Kwa hiyo Asheri alikuwa ametengwa, na kwa kuwa Asheri alikuwa ametengwa, familia ilipokuwa imeitwa,
So Asher was set aside. And because he was discriminated, when the family was called,
ilibidi Musa atoe kauli.
Moses had to give a say.
Lakini ili Musa aseme kauli ya baraka juu ya Asheri, ilibidi atafute neno rasili la Asheri, aweze kuangalia hazina ya Asheri inasomaje.
For Moses to speak a word of blessing over Asher, he had to find Asher's password to know what the password would say.
Asheri alikuwa amewekwa pembeni na ndugu zake, lakini ilibidi Musa atafute msingi wa Asheri unasemaje.
Asher was, but Moses had to. What did Asher's foundation say?
Asheri alikuwa amewekwa pembeni.
Asher was,
Anasema na Asheri akamnena, maana yake akazungumza juu ya Asheri.
he spoke over Asher.
Akasema na abarikiwe Asheri kwa watoto.
And he said, blessed is Asher of all sons.
Mpaka hapo wakati anasema Asheri abarikiwe kwa watoto,
To that point as he spoke,
maana yake alikuwa anazungumza ya kwamba
it means he was saying
ishara mojawapo ya utajiri kwa Asheri ni watoto.
one of the first signs of Asher's wealth is children.
One day nilienda kuhubiri mahali,
One day I went to preach somewhere.
na ile kanisa nilikuta watoto ni wengi sana, wadogo wadogo, wamefuatana fuatana.
And in that church there were a lot of children.
Kwa hiyo ile mchungaji anawabariki sasa
So as the pastor was blessing them, for them to go, for them to go.
ili waende. Na niliombwa sana tu nipite nitamke baraka kwenye lile kanisa,
And I just prayed for time to go so I would speak a blessing over that church, because there were other programs.
maana tulikuwa tuna program nyingine, lakini kwenye lile kanisa mpaka watoto wote wamalizike, alafu baba mchungaji akuite, kuna process.
But in that church, for all the children to be finished and for the pastor to call you, it's a whole process.
Watoto ni wengi sana.
There were a lot of children.
Nikamuuliza pastor, huku mbona mmebarikiwa sana?
I asked the pastor, why is this place so blessed?
Akasema kadri unavyokuwa na watoto wengi ndivyo serikali kuna fedha inakupa.
He said, the more you have children, and that's how the government will give you more money.
Yaani kadri ulivyo na watoto ndivyo serikali inakupa.
The more you have children, the more money the government will give you.
Shekeli zinaongezeka.
The money will increase.
Lakini pia serikali itakufanyia mchakato wa haraka wa kukupa nyumba.
But the government will also speed up the process of giving you a house.
Kwanza ili watu waweze kusurvive na wapate nyumba za community kwa haraka.
So for people to survive, ili watu waishi, for them to have houses.
Huku tunazaa sana.
We have a lot of children here.
Pastor, even me
Hata mimi mchungaji, I have 9 children.
nao 9. Nikasema ai. Nikajifunza siku zote, don't give comment kabla hujamsikiliza mwenyeji wako.
And I learned, usitoe maoni before listening to the person who has received you.
Are we in agreement? Kwa Asheri anapoambiwa ya kwamba utakuwa na watoto, maana yake kulikuwa kuna lazima kuna faida ya kuwa na watoto.
Tunakubaliana. So as Asher is being told, you will have sons. That means there was a prophet.
Hapo maandiko yanasema hivi, huyu Asheri na abarikiwe kwa watoto, Na akubaliwe katika nduguze.
And let him be favored by his relatives.
Akubaliwe katika nduguze.
Let him be favored by his relatives.
Akubaliwe katika nduguze.
Let him be favored by his brothers.
Siku zote ukiwa una msingi wa utajiri ndani yako,
When you have a foundation of success, wealth within you,
kabla utajiri haujaonekana,
before the richness or the wealth is seen,
watu wa kwanza ambao they won't agree with you
watu wa kwanza kutokubaliana na wewe is your relatives.
ni ndugu zako. Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
The Bible says a person's enemy or foe is the one from their own home.
Na mimi nakwambia adui wa kwanza wa mtu aliyebarikiwa ni ndugu yake.
And I tell you, the first enemy of a blessed person is their relative.
Hakuna kitu ambacho kina adui wa haraka ambao hauhangaiki kuwatafuta kama utajiri.
There is nothing that has more enemies that you don't struggle to seek like richness or wealth.
Utajiri haujui huyu anayekusalimia na kuheshimu
Wealth does not distinguish between whether the person respects you or your money.
au anaheshimu noti. Huyu Asheri alikuwa haonekani ana chochote.
This Asher was never seen to have anything.
Kwa ndugu zake walimweka pembeni, walimweka kando.
So his relatives set him aside. They put him aside.
Na kabla Moses hajamaliza muda wake, anakumbuka ya kwamba kuna kabila 12 za Israel, na katika hizi kabila 12 za Israel lazima niwaite, nithibitishe, na mimi sitatamka chochote nje ya zile baraka ambazo ziliwekewa msingi.
And before Moses had finished his time, he remembered there are 12 tribes of Israel. And within these tribes, I must call them and ensure, and I will not speak anything outside of those blessings that were set in the foundation.
Kwa hiyo hiki kinachokuja kukitamka, hata kama mtu msingi wake ulifunikwa na hakuna anayeuona, sababu mimi ni kuhani, mimi ni nabii, nitatamka neno ili mtu aliyesaulika kwenye hiko kitu aweze kurudishwa kwa ndugu zake.
So what I'm about to speak, even if a person's foundation was covered and no one can see, because I'm a priest, I'm a prophet, I will speak the word so that he who is forgotten will be restored to his relatives.
Kwa walikusanyika watoto wote wa Ibrahim,
So all of Abraham's children were gathered, his grandchildren, that Jacob,
wajukuu ambao Yakobo aliyepatikanika kwa Isaka, Isaka kwa Ibrahimu, kulikuwa kuna msingi wa utajiri.
who was born of Isaac, Isaac from Abraham, there was a foundation of wealth.
Kwa hiyo msingi wa utajiri ulikuwepo, lakini huu msingi wa utajiri ulikuwa umegawanyika.
So the foundation of wealth existed. But this foundation of wealth was divided.
Kwa hiyo ukoo ulikuwa ni mkubwa, lakini kila familia ilikuwa ina aina yake ya baraka.
So there was a great generation, but every family had their own blessings.
Ndio maana kwenye ukoo hatuwezi tukafanana, kwenye familia watu hawawezi wakafanana, maana inategemea na msingi uliotamkwa ulikuwa unasemaje.
That's why it won't be similar. People are not similar in families. Depends on what was set upon the foundation.
Kwa hiyo huyu kuhani na nabii akatamka hayo maneno, na kikawaida aliyekuwa anatakiwa atamke baraka alikuwa anatakiwa awe kuhani.
So this prophet and priest, he spoke these words. And you normally, the one who was supposed to speak was supposed to be a priest.
Kwa hiyo kazi ilikuwa ni Haruni, lakini Mungu alivunja itifaki, alivunja protocol, akamwambia Moses, kabla haujaondoka kuna watu wa Asheri wametengwa, na kila nikiwaangalia hao Waasheri kuna baraka za utajiri ziko kwao.
So this was Aaron's job. But God broke the system. He broke the protocol and told Moses, before you leave, there are people of Asher who have been set apart. And every time I look at them, there are blessings of wealth.
Sasa ili baraka za utajiri ziwepo, kuna kazi ndani yao, na ili kazi zionekane, anahitajika mtumishi wa Mungu mwenye mafuta atakayetamka.
For the blessings to exist, there is work in them. And for the work to be manifested, a man of God is needed, who is anointed, who will speak. And Moses, if you do not speak this and let Joshua do it,
Moses, usipotamka hiki ukamwachia Yoshua, Yoshua kuna kazi hataweza kuifanya, kwa sababu Asheri nao watahitajika.
there's a job Joshua cannot do because Asher was needed.
Sasa ili kazi kipindi cha Yoshua iweze kwenda sawa, tamka baraka ya kwamba Asheri, wewe utabarikiwa na watoto, lakini ndugu zako hakukubali.
And for the work to be completed in the time of Joshua, speak blessing that Asher, you will be blessed with children, but your relatives who have rejected you.
Nimetumwa kwa ajili ya Asheri mmoja leo ambaye anapitia rejection everywhere.
I've been sent for one Asher today.
Siku zote ukibeba neema ya utajiri, lazima watu wakukatae.
Anayekataliwa. Whenever you're carrying the grace of wealth, people will reject you.
Ndio maana Yesu alisema hivi, jiwe kuu lililokataliwa na waashi.
That's why Jesus said,
Maana Yesu alikuja kutengeneza msingi.
because Jesus came to build the foundation, the rock that was rejected has become the main rock.
Jiwe lililokataliwa na waashi ndio limekuwa jiwe kuu la ishara, ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Allow me to speak a word of God and to change your life today. Biblia inaniambia ya kwamba huyu alikataliwa.
Huyu aliwekwa pembeni, lakini Mungu wa Israeli, God is God. No matter what, my dear, God is God. No matter umesaulika mahali popote, God is God. No matter umewekwa kando mahali popote, God is God. Kama jiwe kuu lilio jiwe kuu la pembeni lilikataliwa na wajenzi wenyewe, sio vibarua, na wajenzi wakuu walilikataa, lakini likageuka kuwa jiwe la maana. Haijalishi wamekukataa wapi, nimetumwa leo kwa mamlaka ya kikuhani kutamka ya kwamba katikati walipokukataa, nenda kwa kubariki zaidi. Katikati ya ulikowekwa pembeni, rudishwa kwenye njia kuu. Katikati ya mahali waliposema you cannot make it, nimetumwa nikwambie you can make it. Katikati ya mahali ambako walisema wewe ni wa kukataliwa, wewe una mikosi chungu mzima, nenda ukawaambie hii mikosi mnayoiona ni tofali tu zimepakwa rangi, lakini kwenye misingi mimi sina mikosi, lakini kwenye misingi nimejengwa kwenye bonde. Kama nimejengwa kwenye bonde, I cannot die here. Sitakufa hapa nikiwa wa ovyo, sitakufa hapa nikiwa sirabashakarabara kandaramando robosa kamanda. Huyu Asheri aliwekwa pembeni, ndugu zake walimkataa. Nimetumwa kutoa tangazo kwenye familia unayotokea na kwenye ukoo unaotokea, yoyote aliyehusika kuweka muhuri na kusema you cannot make it, hauwezi kuwa na utajiri. Leo nimekuja kupiga kelele moja kuu ya kwamba you are a boss. Wewe ni tajiri wa kizazi chenu, wewe ni tajiri wa familia yako. Today that is my assignment. Kama Musa alitamka, na sisi watumishi wa Mungu hapa, kwa neema ya baba pale na kwa neema yangu na mama pale, nimetumwa nitamke ya kwamba ukubaliwe kwa nduguze. Haijalishi ndugu zako wamekataa, lakini tuko akina Musa tuliotumwa kusimama mahali palipo bomoka, palipo haribika kwenye maisha yako. I'm here to tell you, baada ya kupakwa mafuta, nenda ukakubaliwe na nduguze. Ofisini kwako hawatakukataa. Walikukataa kwa sababu ya rangi iliyopakwa na ndugu zako. Ninawaambia ndugu zangu, ninawaambia wanaonizunguka, they need me no matter what. Sema wananihitaji, wakatae wasikatae, wananihitaji. Nimetumwa nikwambie, wanakuhitaji sana, wanakuhitaji sana, wanakuhitaji sana, wanakuhitaji sana. Asheri aliwekwa pembeni. Unamwekaje pembeni mtu ambaye baraka ziliachiliwa kwenye maisha yake? Unamwekaje pembeni? Wakiitwa watoto wa Yakobo, Asheri alikuwa hakumbukwi. Siku hii Musa alitumia gia kubwa, na sisi tunatumia gia kubwa leo. Tunatumia gia kubwa leo, tunatumia gia kubwa leo, tunatumia gia kubwa leo, kuanzia huku nyuma mpaka mbele, mpaka online. Sioni maskini hapa, sioni maskini hapa, sioni mtu wa biashara za kubangaiza hapa, sioni mtu wa biashara za kubangaiza hapa. Haijalishi mtaji wako ni mdogo, nimekuja kushughulika na msingi. Haijalishi ramasakamando raposakabaya kandaramando roposa jandaramando roposa jarabaraba koroposa kabaya. Asheri akubaliwe na nduguze. Ninasema hivi, popote walipotukataa, mimi nakurudisha kwenye njia kuu, na ninapokurudisha kwenye njia kuu, wanaenda kukutafuta, wanaenda kukutafuta. Ninaela mashaka na para, where is your name? Mahali ambako jina lako lilisaulika, nimetumwa nikwambie, Asheri unaitwa, Asheri unaitwa tena, auitwi kichochoroni, unaitwa kwenye njia kuu. Ninakuita leo, toka bondeni, njoo kwenye njia kuu. Wherever you are, ninakuita.
Anawekwa pembeni. Wa kuitwa na familia hajulikani. Listen to me. Hauwezi ukashine nje sana kabla hujashine ndani sana.
Nisikilize. You cannot sign outside before signing inside.
That is a principle. Hiyo ni kanuni.
That is a principle.
Na mimi nasema leo, walikupaka na rangi ya mikosi, rangi za shida, lakini nimetumwa niseme hivi, Asheri wanaokuzunguka wao hawajui kwamba kuna password imefukiwa chini na imefukiwa kwenye bonde, na gharama ya kwenye bonde ni tofauti na kinachoonekana.
And I say today, they painted you with, I've been sent to tell you, those that surround you don't know there's a password.
Inasema hivi leo, we are going to shine everywhere. Tunaenda kung'aa kila mahali, na yoyote atakayekuja kutugusa atafute msingi kwanza uko wapi. Ninasema hivi, anayejengwa kwenye msingi imara hauwezi ukamwangusha kizembe. Watu wengi wanaoinua vurugu na wewe hawajawahi kujua ya kwamba huo msingi ulikuwepo lini. Ndio maana Ayubu akasema hivi kwenye maandiko ya kwamba wa Mungu alimwambia, wakati unajengwa msingi ulikuwepo. Je, una ufahamu wa huo msingi? Mimi nimetumwa kukupa ufahamu huu ya kwamba you are a rich person, wewe ni tajiri. Hatutanena kwa lugha akaunti hazisomi. Nakataa, sema nakataa mambo ya kunyosha mikono juu huku unawaza nadaiwa kodi. Nakataa, ninasema nakataa poverty, nakataa poverty, nakataa poverty, nakataa poverty. Sema hii si ndoto yangu. Kufa kinyonge, kumalizika kinyonge, kusaulika, hii si ndoto yangu. You know, when you are rich, you don't spend a lot of time
Ukiwa tajiri hautumii muda mwingi to introduce yourself and who you are.
kujitambulisha. Wewe ni nani? Hivi unajua kuna sura ya hela na sura ya umaskini.
There is a face of a person who is poor and a person who is rich.
One day called the meeting. Nilipoenda, the big boss amevaa ndara na kaptula.
Siku moja niliita kikao. The big boss was wearing slippers and a shorts.
Akasema Mungu nipe macho rohoni nisije nikaongea kitu tofauti. Kumbe huyu hapa ndio boss.
And I asked God to help me. Turns out he was the boss.
Nasema nikamhandle very well. Baadaye akaniambia I'm the chairman na founder. Nikamwambia congratulations boss.
Akaniambia mimi ni mwenyekiti na mkurugenzi.
Listen to me. After today, hautatumia energy kubwa kujitambulisha.
Baada ya leo.
Kwa nini? Kuhani akisema toka kule, njoo hapa, ndugu zako wakukubali. Hivi unajua neno la kuhani, Bwana Yesu asifiwe. Neno la kuhani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama amekaa pale juu, lakini moyo wake unasemaje? Baba wabariki hawa. Kwa hiyo hata kama hujaisikia sauti yake, lakini moyo wake tu ukisema Baba wabariki hawa, maana yake hakuna kinachoweza kubadilisha. Let me tell you something. Baba yako anaweza akakulaani, your mother anaweza akakulaani, lakini when the man of God, mtumishi wa Mungu akitamka neno, Mungu anaenda kwenye misingi. Anasema huyu alizaliwa kwa sababu gani? Alizaliwa ili awe tajiri. Sisi nasema hivi, after today, haijalishi ofisini kwako uliwekewa msingi wa neno gani, I change it in the mighty name of Jesus. Biblia inasema hivi, akaambiwa ya kwamba huyu Asheri achovye miguu yake kwenye mafuta.
And they said, let him dip Asher's feet in oil.
Soma mtumishi wa Mungu.
Na achove mguu wake katika mafuta.
Nataka nikuulize leo, do you understand maana ya miguu kuchovya mafuta?
I want to ask you today, do you understand what it means to dip your feet in oil?
Asheri msingi wake ni nini?
What is Asher's foundation?
Lea alipoona hawezi kuzaa tena,
When Leah could not bear children,
akamtafuta Zilpa,
and she sought out Zilpah, and she asked her to bear children on her behalf.
akamwambia amzalie watoto. Na huyu Zilpa akazaa watoto wawili.
And Zilpah gave birth to two children.
Wa kwanza aliitwa Gadi, wa pili akaitwa Asheri.
The first one was Gad. The second one was Asher.
Na alimwita Asheri,
And she named Asher.
tafsiri yake ni heri.
The meaning was blessings, blessings,
Tafsiri yake ni heri. Na heri maana yake ni sifa, na heri maana yake ni kutukuzwa.
and blessings. It means to be blessed.
Lakini huyu Asheri tafsiri yake nyingine ni mtu mwenye bahati na ni mtu aliyebarikiwa.
And this Asher, the The other meaning of Asher is a person who is lucky and a person who is blessed.
Kwa hiyo Asheri alizaliwa.
So Asher was born, and Leah said,
Lea akasema, hata kama sijamtoa kwenye tumbo langu la uzazi, lakini watu wote wataniita heri.
even if he's not out of my womb, but everyone will call me blessed.
Kwa hiyo Asheri alizaliwa kwa ajili ya kuondoa tafsiri ya vitu kutokuzaliwa katika nyumba ya Lea.
So Asher was born to be able to remove the meaning of things not being born in the house of Leah.
Kwa hiyo huyu
So this Asher
Asheri alizaliwa na mwanamke ambaye hakuwepo kwenye agano la ndoa, hakuwepo kwenye agano la wake maalum wa Yakobo.
was born by a woman who was not in the covenant of marriage, who was not in the covenant of wives of Jacob.
Kwa hiyo aliibuka kipindi ambacho Lea yuko kwenye ushindani na nani?
So he came up at a time when Leah was in competition with Rachel.
Na Raheli. Kwa hiyo akasema nitaitwa heri kwa sababu ya mimi niliyezaliwa, huyu aliyezaliwa.
He said, I'll be called blessed because of I was blessed, because of this was blessed.
Kwa hiyo msingi wa Asheri kuzaliwa ulikuwa ni msingi ambao ilikuwa ni unthinkable.
So foundation of Asher's birth was a foundation
Ilikuwa ni unthinkable.
ya kutokufikirika, ya kutokufikirika.
Hakuna aliyefikiria ya kwamba mjakazi anaweza akazaa Asheri.
No one thought a servant would be able to give birth to Asher.
Let me tell you something. Kuna mambo ambayo siku zote waga hatuyafikirii. Ndio maana kuna watu ambao hauwezi ukawafikiria kwamba hapa wanaweza wakavuka. Watu wote ambao wanakushangaza, wanakushangaa na utaenda kuwashangaza kabla mwaka hujaisha, ni hawajawahi kufikiria kwamba watakukuta maisha yako yamebadilika, watakukuta biashara yako imeongezeka, watakukuta umechumbiwa mwezi mmoja, mwezi unaofuata kiapo kinapigwa madhabahuni. Watu ambao hawatatarajia kwamba katika nchi hii na watakuwa ni mmojawapo wa watu wa maana. Hawa tunaenda kuwashangaza in the mighty name of Jesus. Huyu Asheri alitengwa kwa sababu wengine walisema huyu ana haki na sisi. Lakini kwa nini Gadi ya kutengwa? Kwa nini wengine pia hawakutengwa? Msingi wa baraka wa Asheri ulikuwa ni wa tofauti na watu wengine. Ukiwa na msingi wa baraka wa tofauti, wewe una level ya juu sana, kiwango cha juu sana, na hakuna kiwango kama hakuna mamlaka. Kwa hiyo mamlaka ilikuwepo kwa Asheri ya baraka za utajiri ni tofauti na wenzake wote. Kwa hiyo wakaona ni bora tumtenge. Kwa hiyo Musa akasema, Asheri ameishi chini ya kiwango kwa muda mrefu, nataka nimrudishe kwenye njia ya baraka zake. Ndio maana akapakwa mafuta kwenye miguu. Kuchovywa mafuta kwenye miguu ni ishara ya kubarikiwa, ni ishara ya kubarikiwa. Kuchovywa mafuta kwenye miguu ni ishara ya kubarikiwa. Ngoja nikwambie kitu juu ya kuchovywa mafuta kwenye miguu. Asheri anachovywa mafuta kwenye miguu. Anavyochovywa mafuta kwenye miguu waga ni ishara ya baraka, na sio watu wote kwenye Biblia walichovya mafuta yao kwenye miguu. Ni matajiri waliotukuka, walioinuliwa na Yehova, ndio miguu yao ilichovywa kwenye mafuta. Ndio maana ya Ayubu alisema sura ya 29 ya kwamba kipindi kile ambacho Ayubu anasema kipindi kile ambacho alipita kwenye njia ya siagi, alafu na jabari, sema na jabari, sema na jabari. Ayubu akasema na jabari akamimina mafuta kwenye miguu yangu. Jabari ni mtu hodari. Maana yake Ayubu alikuwa na mchungaji, alikuwa na kuhani, alikuwa na nabii, ambaye siku zote Ayubu alikuwa anaenda kwa yule nabii, na yule nabii alikuwa anamiminia mafuta Ayubu kwa ajili ya baraka kwenye maisha yake. Ndio maana Ayubu anasema hivi, na jabali lilimimina mafuta kwenye miguu yangu. Leo hii in the mighty name of Jesus, Yehova anagusa miguu yako. Na siku zote hatua zetu ndio ongezeko letu, hatua zetu ndio ukuaji wetu, hatua zetu ndio kukimbia kwetu. Ninatangaza leo kwa dakika hizi chache, haya si mahubiri tu, ni pamoja neno lako la kinabii na baraka kwenye maisha yako. This is not only the preaching, this is the prophetic word and the apostolic word.
Tafsiri ya apostolic ni mahali ambako kuna mambo magumu. Apostle kazi yake ni kwenda kukanyaga kanyaga mambo yakae level. Nimekuja kusawazisha mambo yako leo. Tumekuja kusawazisha vitu vyako leo. Ninasema hivi, Asheri, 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 miguu yako ipakwe mafuta leo. Ninasema hivi, Asheri, miguu yako ipakwe mafuta leo. Miguu yako ipakwe mafuta leo. Miguu yako ipakwe mafuta leo. Asheri, nakutangazia in the mighty name of Jesus, kwenye biashara yako miguu yako ipakwe mafuta. Kazini kwako miguu yako ipakwe mafuta. Kishindo unachoenda kukiacha kabla mwaka hujaisha, nasema ni kishindo ambacho watu watajiuliza kila siku, imetendekaje? Mbona hii haijawahi kufikirika? Kaache kishindo in the mighty name of Jesus. Miguu yako ichovwe mafuta. Miguu yako ichovwe mafuta. Miguu yako ichovwe mafuta. Miguu yako ichovwe mafuta. Kuna watu wametuwekea kamba, wanafikiri hatutavuka kwenye hii kamba. Hawajui msingi uliotengenezwa kwetu. Msingi umetengenezwa na Yehova. Nasema msingi wako ni wa Yehova. Msingi wako ni wa Yehova. Kuna watu ni watoto wa mwisho kwenye familia na mmewekwa kando, wanafikiri hakuna jambo jema linaloweza likazaliwa. Mimi nimetumwa nikwambie, pasipo wewe kuna mahali nyumba yenu haiwezi kwenda. Pasipo wewe kuna mahali watu hawawezi kwenda. Ndio maana nasema hivi, Asheri, naichovya miguu yako, naichovya miguu yako, naichovya miguu yako, naichovya miguu yako, naichovya miguu yako. Asheri aliwekwa kando, kumbe ndo mwenye utajiri, kumbe ndo mwenye utajiri, kumbe ndo mwenye utajiri. Tajiri na kuinua in the mighty name of Jesus. Tajiri na kuinua in the mighty name of Jesus. Tajiri na kuinua in the mighty name of Jesus. Tajiri na kuinua in the mighty name of Jesus. Tajiri na kuinua in the mighty name of Jesus. Low level is not your level. Chini sio mahali pako. Chini sio mahali pako. Chini sio mahali pako. Ninatangaza kwa mwajiri wako. Ninatangaza kwenye soko la biashara yako. Ninatangaza wewe na uzao wako. Popote mlikowekwa kando, popote mlikokataliwa, unaenda kukubalika ghafla. Unaenda kukubalika ghafla. Nasema hivi, Musa aliwapiga kabila zote 12 za Israeli kwa kishindo ambacho hawakutarajia. Na mimi nawatandika leo huko ulikotokea, huko ulikozaliwa, kwa kishindo cha Bwana ambacho hakijawahi kutarajiwa. Wacha dunia ikakusome kwenye vitabu. Wacha nchi ikakutambue kwenye vitabu. Wacha nchi ikakutafute. Ninasema in the mighty name of Jesus, popote waliposema we cannot make it, popote walikosema hatutaenda, nimetumwa nikwambie Asheri, wewe miguu yako ilibebeshwa utajiri ambao hauelezeki toka kwenye misingi ya moyo wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ninakutangazia leo, hata kama wanaona ulizaliwa kwa bahati mbaya, nimetumwa niseme ya kwamba hapo ulipo wewe ndio bahati yao, wewe ndio bahati yao. Nimetumwa niseme ya kwamba hapo ulipo, hapo ulipo, wewe ndio bahati yao. Wale wenye bahati na waita, wenye bahati na waita, waliozuiliwa langoni, wale wenye bahati wainuke na kuangaza, wainuke na kuangaza, wainuke na kuangaza. Nasema wale wenye bahati waliowekwa pembeni, wale wenye bahati waliosaulika, Asheri, bahati yako sio ya mwingine. Asheri, wewe ni kiwanda cha baraka. Asheri, wewe ni kiwanda cha baraka. Asheri, na kutuma nenda mbali. Asheri go far. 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 Asheri, mataifa yanakusubiri. Naiona bendera ya nchi kwenye mabega yako. Naiona bendera ya nchi kwenye mabega yako. Imeandikwa na uweza wa kifalme unao uko mabegani mwake. Ninaiona hiyo bendera ya nchi kwenye mabega yako. Muliobeba hiyo bendera, miguu Yako ichove mafuta. Popote utakapotokea hawataona hasara tena, wataona msingi wenye utajiri. You are a rich, wewe ni wa maana, hakuna wa mfanano wako. Tunaweza tukawa wote warefu, lakini misingi yetu ni tofauti. Wote tukawa wafupi, lakini misingi yetu ni tofauti. Nasema hivi, nenda ukatofautishwe Asheri. Popote utakapokanyaga, nyayo zako wakiziona watasema hivi, tutapata wapi mtu wa namna hii ambaye yeye kuja kwenye maisha yetu ni baraka. Asheri, na kutabiria leo, watakuita mahali walipokukataa. Masikio yako yafunguke leo Asheri, pokelewa kila mahali Asheri, in the mighty name of Ee Bwana, niinue kwa imani, nisimame Jesus, nipande milima yote.
Nipande milima e Bwana unipa.
Ee Bwana, nipandishe. Mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, 20 na 26. I say go far at the top of the mountain. Kwenye kilele cha mlima watakukuta, watakuta wapokea. Nasema kwenye kilele, nasema mishahara yetu ikabadilike, faida zetu zikaongezeke. Nasema at the top. Mfanyie mwenzako hivi kwa ujivuni kabisa, mwambie niko nyumbani mwa Bwana. Wewe ndio shuhuda wa kwanza. Mwambie napanda hapa, napanda hapa. Kama ni mfupi ruka, sema hapa. I declare cover. Nenda kwenye kilele cha mlima, nenda kwenye kilele cha mlima. Oh, kosa waliolifanya ni kuruhusu miguu yako ije reality. Kosa waliolifanya ni kukuruhusu tusikie life. Kosa waliolifanya ni kuruhusu ikarabashakarabara. Asheri aliwekwa pembeni, alafu akamiminiwa mafuta. Let me tell you something. Mama rabashakarabala, yule mwanamke mjane aliachwa na umaskini, akaulizwa nyumbani kwako una nini? Akasema nina chupa ya mafuta. Na nabii Elisha akamwambia hakuna utajiri mwingine nyumbani kwako nje ya mafuta. Akaambiwa kakusanye vyombo alafu jifungie. Mafuta yakaongezeka ndani, akaenda akayauza. Ninasema hivi, haya mafuta haya yanaondoa utupu na kujazwa, yanaondoa ukame na kujazwa. Kuna watu wanajazwa viwango vyao vya mishahara, viwango vyao vya biashara, viwango vyao vya utumishi. Kuna watu wanajazwa, kuna watu wanajazwa katikati ya utupu tuliokuwa nao. Yehova anatujaza. Sema ninajazwa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema ninajazwa in the mighty name of Jesus. Sema ninajazwa, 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 ninajazwa. Tamka kujazwa kila mahali, tamka kujazwa kila mahali, tamka kujazwa kila mahali. Declare, tamka kujazwa, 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 tamka kujazwa. I declare today, wakawarabashara korobosaka baya. Baba, nitajazwa ndani ya hili taifa na nje ya hili taifa. Korobosaka rabara, jazwa, jazwa, jazwa. Yehova anakuhamisha, anakutoa kwenye ukame, anakuingiza kwenye utoshelevu, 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 kwenye utoshelevu. My Bible is very clear. Ayubu anasema jabali alimimina mito ya mafuta miguuni kwangu, kwenye hatua zangu Zilikuwepo siagi, ila kwenye miguu mafuta ya vijito visivyokauka vimemiminwa juu yangu. Ninatangaza juu yako leo, hatutakanyaga maeneo ya hasara, na tukikanyaga maeneo ya hasara, hasara zitageuka na kuwa faida. Hasara zitageuka na kuwa na faida. Musa anatamka hivi kwa sababu anaamini kuna siku Ibrahimu akiwa hana jina lolote alienda kwenye nchi ya kitumwa ya Kanaani, na alipokanyaga Kanaani maziwa na asali yakatoka. Nasema hivi, katikati ya popote utakapokanyaga, hata kama hilo eneo halina historia ya mabadiliko, as long as wewe upo, mabadiliko yatatokea. Wewe ndio mabadiliko yenyewe. Receive this blessing in the mighty name of Jesus. Pokea baraka mabadiliko. Pokea baraka mabadiliko. Pokea, pokea, pokea. Receive. Touch. I declare today. I declare today. Kuna mabadiliko yanaenda kutokea mahali ulipo because of you. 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 Your foundation ni mkubwa sana. Msingi wako ni mkubwa sana. Huyu Asheri akachovya. Asheri akatangazwa kwa mara ya kwanza ya kwamba yeye ni miongoni mwa watajiri sana. Akaambiwa ni wewe Asheri, wewe popote utakapokanyaga utajiri utakufuata. Nasema money must follow me, money must follow you, money must follow you. Ninakupeleka kwenye mkono wako wa hela, kwenye njia yako ya hela, ninakuhamisha kwenye hasara. Palipokusudiwa ndio hapo nenda. Tukasaini mikataba mikubwa mikubwa, tukasaini mikataba, tukasaini mikataba. Ninaona kuna watu wanasaini mikataba, ninaona kuna watu wanasaini mikataba. Asheri, faili lako litaitwa. Asheri, faili lako litaitwa, faili lako litaitwa, faili lako litaitwa.
Makomeo yako yatakuwa ya shaba, makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba.
Maandiko yanasema hivi, yaani kwamba listen Asheri. Okay, kabla sijaingia kwenye makomeo ya saba. Hivi unamuelewa Asheri wewe? Maandiko yanasema kwenye Yoshua 19 nafikiri, kuanzia mstari wa kwanza mpaka 20 na kitu. Kuna siku hakuna kitu kilichoendelea mpaka kula. Sema kula. Kula, kula. So unajua hata duniani kuna mataifa yakitaka kuamua kitu, masikini hawaitwi. Mwambie jirani yako, masikini haitaki kwenye maamuzi magumu, haitwagwi. Utaitwa ufungue tu kwa maombi, lakini sio useme. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tumeanza ubiri ya mtaani huko, tulikuwa tunazalauliwa zamani. Wewe umepiga tai yako, Yesu nijibu, suruali ya kijani na shati la njano, wanasema wamechanganyikiwa nini? Because you don't smell money outside. Money iko ndani kwenye msingi. Na kwa kuwa dunia inapenda vitu vyenye kusikika, sasa huyu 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 ataniambia nini? Huyu atasema nini? Listen to me today. Asheri anaingia katika yale mataifa yenye maamuzi kwenye kabila 12 za Israel, na kura yake ilikuwa ni kura ya tano. Nchi zote matajiri, ikija kesi ngumu wanakaaga, alafu wanapiga kura. Mmoja akikataa au wawili wakikataa au nusu yao wakikataa, wanarudia tena mpaka pale ambako watakubaliana au ambako hawatakubaliana kwa wingi wa kura. Yeye aliyetengwa Bwana Alfa anaitwa kwenye kupiga kura. Ngoja nikusomee. Unajua wewe bwana wewe. Asheri, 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 mwaka huu hatuendi kuhesabiwa kinyonge. Mwaka huu tukajipongeze. Mwaka huu wachungaji tuko tayari kuweka wakfu mavitu yenu mapya mapya, madude yenu mapya mapya ya baraka, mavitu mapya mapya ya baraka. I don't see any failure here. Ngoja nikugonge nayo hii ya Asheri. Yoshua 19. Kisha kura ya tano ilitokea Kwa ajili ya kabila ya wana wa Asheri kwa kuandama jamaa zao. Hujanielewa? Au nipige mabibi na mabwana, pasipo kura yako mahali popote. Simaanishi msosi watumishi, simaanishi msosi, simaanishi msosi. Hapa sizungumzii utupe mkate wa kila siku. Hapa nazungumzia mavitu ambayo yanaenda kutendeka kupitia wewe, ambayo kuna watu hawawezi wakakaa mahali pasipo wewe. Hawawezi wakakaa mahali pasipo wewe. Ninakutangazia, sisi wachungaji hapa tunasema, sisi hapa watumishi tunasema, Jumapili hii ya leo, tarehe ngapi leo watumishi? Tarehe ngapi leo watumishi? Mwezi wa ngapi watumishi? Mwezi wa ngapi watumishi? Mwezi wa ngapi watumishi? Muda wa ngapi watumishi? Out from nowhere wakasema kula ya Asheri. Sizungumzii kande wala maharage, nazungumzia sauti ya mamlaka ya kusema ndio, ya kusema hapana. Na mimi nakimbia nikisema ya kwamba sauti yako itasikika, sauti itasikika, sauti itasikika, sauti itasikika. Utaenda kwenye interview Asheri, alafu watakuuliza wenyewe tukupe kazi au tusikupe. Kwamba unaenda kwenye kikao cha biashara, je, tuweke bei gani? Yaani wewe ndo unaenda kuwa na maamuzi. Receive this blessing in the mighty name of Jesus. Pokea baraka ya kuwa na maamuzi. Pokea baraka ya kuwa na maamuzi. Pokea baraka ya kuwa na maamuzi. Pokea baraka ya kuwa na maamuzi, ya kuwa na maamuzi. Nenda, nenda, nenda ukawe na maamuzi in the mighty name of Jesus. Tunakuwa na maamuzi ya kubadilisha mambo, lakini na kutengeneza mambo. Hii neema alitembea nayo Elia. Elia alisababisha njaa ikawepo, nchi nzima ikawa na umasikini. Alisababisha njaa na ukame. Njaa inaweza ikawepo mahali, lakini ukame ukiwa haupo watu wakalima. Elia kwa kinywa chake, Elia kwa kinywa chake alitembea kwenye huu msingi wa kina Asheri, alitembea kwenye huu msingi wa kina Yakobo. Ndio maana Elia alisema mvua haitanyesha, nchi nzima wakatembea kwenye njaa, wakatembea kwenye umasikini. Ninatangaza juu yangu na juu yako ya kwamba baada ya leo, kwa vinywa vyetu na kwa kuchagua kwetu, Yehova atatupa sauti ya kusikilizwa. Pokea sauti ya kusikilizwa, pokea sauti ya kusikilizwa, pokea baraka ya kusikilizwa, pokea baraka ya kusikilizwa, pokea baraka ya kusikilizwa. Nasema hivi, kuna maroho ya umaskini, umaskini hayatakushika tena, hayatakushikilia tena. Kasikilizwe, I set you free. Sauti yako ifike mbali, sauti yako ifike mbali, sauti yako ifike mbali, sauti yako ifike mbali. Sema kwa jina la Yesu, sauti yangu nenda mbali, sauti yangu nenda mbali, sauti yangu nenda mbali, sauti yangu nenda mbali. Sema sauti yangu nenda mbali. Iwe ni sauti ya biashara iende mbali, iwe ni sauti ya kazi za mikono iende mbali. Nasema sauti iende mbali, nasema sauti iende mbali, nasema sauti yako iende mbali, sauti yako iende mbali, sauti yangu iende mbali, sauti yangu iende mbali. Wacha tukapokelewe. Nasema hivi, kabla ya sisi kufika, sauti zetu zitakuwa zimefika. Nasema kabla hatujafika, sauti yako itakuwa imefika. Kabla haujafika, sauti yako itakuwa imefika. Nasema hivi, hawatafanya maamuzi ya kukuonea, sauti yako itakuwa imefika. Sauti yako itakuwa imefika. I bless your voice. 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 Sema sauti yangu itafika mbele yao. Can I shock you? There's a time Yesu Kristo, siku zote Yesu alipokuwa anaenda kutoa mapepo na mamizimu ya umaskini, yani yale majamaa alikuwa amesikilia wale watu ndio walikuwa wanaomba kikao cha majadiliano. Can I tell you this? Eh? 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 Can I tell you about the secret of the voice?
Voice of money, voice of wealth, voice ya fedha, voice ya fedha, voice ya fedha, voice ya fedha. Ukiwa una coverage ya sauti ya hela, kuna mahali utafika ambako hata wewe huwajui, lakini utafika. Biblia inasema Yesu alipopita kwenye ile njia, watu walikaa wawili na hakuna mtu yoyote kwenye ule mji. Makamasaya. Hakuna mtu yoyote kwenye ule mji alipita kwenye ile njia. Lakini Yesu alipopita kwenye ile njia, yale mapepo yakaomba majadiliano. Listen to me. After today, sauti yako itatengeneza majadiliano. Yesu kabla hajafika walikuwa washaanza kuogopa. Nasema hivi, sauti yako itaachilia hofu. Haijalishi wangapi wako sokoni, wewe utawini zaidi. Haijalishi wangapi mtaingia kwenye interview, wewe utapita zaidi. Haijalishi ni wangapi kwenye mchakato, wewe sauti yako itasikika zaidi. Sauti yako itasikika zaidi. Sauti yako itasikika zaidi. Asheri akawa na sauti ya kimaamuzi kwenye maamuzi ya watu wengi wa kabila 12 za Israel. Alipewa kura ya tano ya kuamua. Nasema katika taifa hili, katika eneo uliopo na nje ya dunia, mahali ambako naenda kushaini, utapaa juu kama tai. Hakuna ambaye atakuzuia. Tai waga anapaa juu. Ninakuona unapaa juu kama tai ya Asheri. Asheri, sauti yako imefika. Asheri, hakuna atakayezuia CV yako. Hivi unajua upako wa hela ni sawa na manukato. Juzi nilikuwa naangalia kwenye review ya kuna perfume inauzwa billions of money, billions of money. Wewe umeona hiyo perfume? Nikasema Father, imani yangu haijafika kwenye billions. But I declare mimi na kizazi changu, sijui ni lini Baba, but hii sauti itakutana na watoto wangu na vijukuu. I declare in the mighty name of Jesus. Kuna mahali ambako ni kwa harufu tu ya upako vitu vitainuka tena. Ndio maana rafiki yangu Ayubu alisema, nina matumaini hata kama leo nimefilisika, nina matumaini katika mimi mtu niliyokatwa, ya kwamba kuna siku nitachipuka tena. Ayubu alisema hivi, nitachipuka kwa harufu ya maji. Na mimi nasema kwa harufu ya upako na kwa harufu ya sauti yako, chipuka. Let me finish today. Hivi unajua alihitajika mwanamke mmoja akae miaka 80. Ngoja nikusomee tena. Baada ya leo usijidharau wala usijichukulie poa. Luka 2:36 38. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Sasa chukua miaka 84 jumlisha na ile 7, miaka mingapi? Maandiko anasema aondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile akamshukuru Mungu, na wote walikuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu. Akawatolea habari zake. Nisikilize, katika kabila zote za Israeli alitokea mwanamke mmoja kibibi aliyezeeka, akawekwa ashuhudie mkombozi akizaliwa. Maana yake nini? Tajiri aliwekwa ili asubiriwe kiongozi mkuu wa dunia akiwa anaapishwa. Ndio maana baada tu ya mzee Simeoni kumpokea Yesu, kumweka wakfu, maana yake baada ya kumwapisha Yesu na kumpa kiapo Yesu, Yesu akaingizwa kazini. Huyu mwanamke na yeye akashukuru Mungu akasema, mimi nawakilisha kabila la matajiri, kabila la Asheri. Kwa hiyo nimeshuhudia mkombozi. Hivi unajua matajiri ndio wanahusikaga sana kuweka viongozi kwenye wenye maamuzi mahali, kwa sababu sapoti yao inahitajika. Unielewi wewe?
Wewe unielewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda New York na New Jersey, they don't agree 100% na Trump. But I'm telling you, mji mzima mwenye magorofa makubwa Donald Trump. Kwa hiyo hata kama they don't agree with Trump, ila wakipita katikati ya mji wa New York wakiona magorofa wanasema Asheri huyo. Na mimi I declare today, vizazi vitapita, vizazi vitapita, vizazi vitapita, vizazi vitapita, vizazi vitapita. Huyu Asheri akafanyika baraka. Nyosha mikono yako juu. I want to speak a very short word. Mungu hataruhusu premature death kwako. Mungu hataruhusu mauti kwako. Alimtunza Ana ili Ana ahusike kushuhudia mkombozi wa dunia akiwekwa kwenye nafasi. I declare today, mauti haitakatiza kwako. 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 Na Musa akasema, Asheri utawekewa makomeo ya shaba. Asheri utawekewa makomeo, maana utajiri wako hakuna atakayekuja kuugusa. I speak protection in the mighty name of Jesus. I speak protection in the mighty name of Jesus. Natamka ulinzi kwenye baraka ya fedha zako. I speak money and protection. Musa anamwambia Asheri, nilimsikia Haruni akitamka baraka na kusema, Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Musa anamwambia Asheri, nilisikia hiyo, na mimi nakwambia Asheri hivi, hizi baraka ambazo nimeziachilia kwako Asheri, ninaweka na makomeo ya shaba, hakuna atakayekuja kufungua akachukua chochote. Mungu ame uplift uchumi wetu leo. Hatutaanguka, hatutaanguka. We cannot go down. We cannot go down. We cannot go down. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Kila utachokianza kitamalizika. Kila utakachogusa kitatendeka. Kila utakachokianza kitafanyika. I bless your hands. Nabariki mikono yako. Naibariki mikono yako. Asheri, hii mikono haitazuiliwa. Asheri, hii mikono haitazuiliwa. Musa anamwambia Asheri, makomeo ya shaba yatakuwepo marangoni kwako. Natamka hivi, hakuna hata chembe ndogo ya baraka ambazo Mungu ameziachilia kwako itakayochukuliwa na mikono ya watesi wako. Ninawaambia adui zako muda wao ume expire in the mighty name of Jesus. Ninawaambia adui zako muda wao ume expire, muda wao ume expire, muda wao umeisha in the mighty name of Jesus. Alafu anaambiwa Asheri, wewe utazeeka kwa kujikunja mgongo. Kwa kadiri ya wingi wa utajiri wako ndio kadiri ya wingi wa siku zako. Kwa kadiri ya wingi wa siku zako ndio kwa kadiri ya wingi ya utajiri wako. Nasema ishi zaidi, ishi zaidi, ishi zaidi in the mighty name of Jesus. Ishi zaidi in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. Wewe ni tajiri ambaye msingi wako Mungu aliotengeneza kwenye utajiri. Bahati zikakufuate kila mahali. Nasema bahati zikakufuate kila mahali. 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 Njia zako zitengenezwe na Yehova. I open your way, I open your way. I open your way in the mighty name of Jesus. Ninafungua njia zako in the mighty name of Jesus. Ninafungua njia zako in the mighty name of Jesus. Ninafungua njia zako in the mighty name of Jesus. Ninafungua njia zako in the mighty name of Jesus.
Ninafungua njia zako in the mighty name of Jesus. Ninafungua njia zako in the mighty name of Jesus. Ninafungua njia zako in the mighty name of Jesus. Nasema kila mahali ulikotarajia kitu kikachelewa kwa sababu uliwekwa kando, baada ya leo natamka divine speed. Vitu vikafanyike kwa haraka haraka. Vitu vikafanyike kwa haraka haraka. I declare vitu vikafanyike kwa haraka. I declare vitu vikazaliwe kwa haraka. I declare vitu vikazaliwe kwa haraka. I declare vitu vikazaliwe kwa haraka. I declare, I declare, I declare, I declare vitu vikafanyike kwa haraka. Vitu vikafanyike kwa haraka. Kila kilichowekwa pending kikatokee kwa haraka. Kikatokee kwa haraka. Kikatokee kwa haraka. Kikatokee kwa haraka. I speak testimony after testimony. I speak testimony after testimony. Shuhuda baada ya shuhuda. Shuhuda baada ya shuhuda. I speak testimony after testimony. I speak testimony after testimony. Shuhuda zikazaliwe. Shuhuda zikazaliwe. Kila mahali ambako Asheri alikanyaga, malango yalimpokea. Ninatangaza leo, kila mahali ambako utakanyaga, malango yatafunguka kwa ajili yako. Mimi nakuombea hivi, Mungu akupe tukio moja kabla mwaka hujaisha. Tukio ambalo litatangaza ukuu wa utajiri ulioko ndani yako. Yesu Kristo kila kwenye lango la mji alipoingia alipiga tukio moja la habari zake kwenda kila mahali. Ndio maana alipoingia kwenye lango la mji wa Naini alifufua mtoto aliyekufa. Ninakutangazia leo, sababu kama Asheri alihusika kwenye kushuhudia Yesu akiwekwa wakfu, maana yake the same grace ile operate kwa Yesu is the same grace pia ambayo Asheri aliishuhudia. I declare today, baraka hizi, kuna malango, kuna vitu vimekufa, lakini wewe utakapokanyaga vitainuka kwa harufu ya sauti yako, vitainuka kwa baraka zilizoko ndani yako. Habari zako zitaenea kila mahali in the mighty name of Jesus. Nenda ukawe mtatuzi wa matatizo. You are a problem solver. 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 You are a rich person. Wewe ni tajiri. Our point of need today kwenye utajiri, Mungu atupe tukio katika malango ya mji, tukio ambalo litatutangaza, lakini litasababisha Mungu atupe utambulisho sawasawa na ile misingi ambayo ametuwekea ya utajiri na heshima. Asheri, wewe ni tajiri. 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 I bless your offering. I bless your offering. I bless your offering. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Mungu akaongeze konzi ya utajiri wako. Mungu akaongeze kazi ya mikono yako. Pesa zako zikakutane. Pesa zako zikamalize mwezi. Pesa zako zikakutane. Utajiri wako ukakutane. Malango ya dunia yakakupokee. Wewe ni tajiri. I bless your offering in the mighty name of Jesus.